Zikiwa zimepita wiki tatu tangu kusitishwa kwa mapigano kati ya jeshi la Israel dhidi ya wapiganaji wa kundi la Hamas lililopo Gaza nchini Palestina, pande hizo zimeingia tena kwenye mvutano zikituhumiana kwa madai kwamba kila upande umevunja makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. CNN imeripoti leo Jumatano Februari 12, 2025 kuwa hadi sasa mateka 16 kati ya 33 wa Israel waliopaswa kuachiliwa na Hamas katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo wameachiliwa. Pia Wapalestina 656 waliokuwa wakitumikia vifungo mbalimbali kwenye magereza nchini Israel kati ya 2,000 walioko huko nao wameshaachiwa na serikali ya Israel. Hata hivyo, mabadilishano hayo ya kila wiki yanaweza kuvurugika wakati wowote kuanzia sasa baada ya Hamas kuishutumu Israel kwa kuvunja makubaliano hayo na kusema itachelewesha kuachiliwa kwa mateka waliopangwa kuachiliwa siku ya Jumamosi hadi itakapotangazwa vinginevyo. Israeli nayo imejibu kwa ukali huku Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema Jumanne usiku kuwa itarejesha mashambulizi ya anga na ardhini eneo la Gaza endapo Hamas haitowaachilia mateka wote inaowashikilia siku ya Jumamosi. Nanukuu, ikiwa Hamas haitawarejesha mateka wetu kufikia Jumamosi mchana usitishaji wa mapigano utaisha na IDF, yani jeshi la ulinzi la Israel, litarudi kwenye mapigano makali na hadi Hamas ishindwe kabisa, Netanyahu alisema katika taarifa ya video iliyorushwa kupitia chaneli ya waziri mkuu wa Israel. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye ni mjumbe wake, alisaidia kupatanisha makubaliano hayo ya pamoja na maofisa kutoka Misri na Qatar, naye alipendekeza kufutilia mbali mpango wa awamu nyingi wa makubaliano hayo na kuipa Hamas masharti ya kuwaachilia mateka wote mara moja. Jumatatu, Hamas ilitishia kuahirisha kuachiliwa kwa mateka waliopangwa kwa kidai kuwa Israeli imevunja makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kushambulia Wapalestina kwa risasi katika sehemu mbalimbali za eneo la Gaza. Pia iliishutumu Israeli kwa kuchelewesha kurejea kwa wakimbizi wa ndani waliotawanywa kutoka kaskazini iliposhambulia vibaya na kushindwa kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia wakazi wa eneo hilo. Kundi hilo la wanamgambo pia linaishutumu Israeli kwa kuchelewesha uingizaji wa misaada ya kibinadamu ikiwemo dawa muhimu na vifaa vya hospitali, pamoja na kutoruhusu mahema, nyumba za muda, mafuta au mashine za kuondoa vifusi kuingia eneo la Gaza. Jumanne, Wizara ya Afya ya Gaza ilisema kuwa watu takriban 92 ndani ya ukanda huo wameuawa katika operesheni za kijeshi za Israel tangu usitishwaji wa mapigano uanze kutekelezwa mapema mwezi ulioisha. CNN imeiomba Israeli kutoa maoni kuhusu madai ya vifo na usumbufu wa misaada na hadi sasa bado haijajibu. Mwanadiplomasia mwenye ufahamu wa mazungumzo ya kusitisha mapigano alieleza CNN kuwa Umoja wa Mataifa, Qatar na nchi nyingine ziliomba kupeleka makazi ya muda eneo la Gaza, lakini Israel ikatolea nje ombi hilo. CNN pia imewasiliana na maafisa wa Israeli kupata majibu ya madai hayo. Bado serikali ya Israeli pia haijatoa majibu. Msemaji wa tawi la kijeshi la Hamas, Abu Obeida, alisema kwenye chapisho la mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kuwa tunathibitisha kujitolea kwetu kwa masharti ya makubaliano mradi tu uvamizi uheshimiwe. Mwisho wa kunukuu, amesema Abu Obeida kupitia chapisho hilo la mtandao wa Twitter. Katika taarifa iliyofuata, Hamas iliongeza kuwa bado kuna fursa ya kuachiliwa kwa mateka kuendelea kama ilivyopangwa, ikisema kuwa Israeli bado ina muda wa kutosha ambapo aliitaka kutimiza wajibu wake. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema uamuzi wa Hamas kusitisha mabadilishano hayo ni ukiukwaji wa makubaliano ya usitishaji wa mapigano na mpango wa kuachiliwa kwa mateka hao. Katz alienda mbali na kusema kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alifanya mkutano na baraza lake la kisiasa na usalama jana Jumanne, ambapo alijadili hatua zinazofuata. Katz alisema Netanyahu aliliagiza jeshi kujiandaa kwa hali ya juu zaidi kujibu mapigo tukio lolote litakalojitokeza kwa mateka wanaoendelea kushikiliwa eneo la Gaza. Jeshi la Israel nalo lilisema liko mguu sawa kuanzisha mashambulizi mara tu amri itakapotolewa na mamlaka za Israel kufanya hivyo haraka iwezekanavyo. Mamlaka ya utawala ya eneo la Gaza ilitoa taarifa kuwa tangazo hilo lilikuja baada ya vikosi vya Israel kufyatua risasi Jumapili maeneo ya mashariki mwa jiji la Gaza karibu na mpaka wa Gaza na kuwaua Wapalestina takribani watatu. Hata hivyo, inaelezwa kuwa ilichukua takribani mwaka mmoja wa mazungumzo kufikia makubaliano ya sasa. Usitishaji wa kwanza wa mapigano hayo Ulitakiwa kufanyika Novemba 2023 na ulidumu kwa takribani wiki moja pekee. Makubaliano ya sasa yamepangwa kufanyika kwa awamu tatu, ambapo kwa awamu ya kwanza tayari imeshafikia nusu ya utekelezaji wake. Pamoja na kuachiliwa kwa mateka 16 hadi sasa, awamu ya kwanza imewezesha misaada zaidi ya kibinadamu kuingia na kuondoka kwa wanajeshi wa Israel kutoka eneo la Gaza. Israeli pia imewaachia takribani theluthi moja wafungwa wa Kipalestina karibia 2,000 waliokubaliwa kubadilishwa, wengine wakiwa wamewekwa kizuizini bila mashtaka na wengine wakikabiliwa na vifungo vya maisha. Baada ya Israeli kuondoka katika eneo moja muhimu la kijeshi lililokuwa likitenganisha Gaza na Wapalestina, walianza kurejea kwenye mabaki ya nyumba zao yaliyopo kaskazini ambayo yanadaiwa kuharibiwa vibaya. Hata hivyo, mazungumzo kwa ajili ya awamu ya pili na ya tatu bado hayajaanza rasmi kufanyika. Wajumbe wa Israeli walitumwa Doha nchini Qatar Jumapili, lakini ofisa wa Israeli aliieleza CNN kuwa timu hiyo haitojadili awamu ya pili ya makubaliano hayo. Wakati huo huo, wapatanishi wa Qatar na Misri wanaendelea kushirikiana na Israeli na Hamas ili kutatua mzozo ulioibuka sasa hivi kati ya pande mbili za mzozo huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo kati ya Israel dhidi ya wanamgambo ama wapiganaji wa kundi la Hamas lenye makao yake eneo la Gaza, na inakadiriwa kuwa tangu kuanza kwa mapigano hayo Novemba 7, 2023, takriban Wapalestina 47,000 ama zaidi wameuawa huku Waisraeli 1,112 wakiwa wameuawa na zaidi ya 111,000 wakiwa wamejeruhiwa huko Gaza, eneo la Gaza nchini Palestina. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.